Tunataka kulipwa. Kama hapa tunataka kulipwa. Hii kampuni tulipe pesa za advertisement. Kasichana kangu akaja kuwa hapa kukuja kuchoma mahindi, kanafaa kuwa kakimarket kazi yake ama kakifanya content.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back yet again. Now, today we want to talk about this story ya Lyn Kushday ambapo alikuwa na boyfriend wakienda kuconfront pale ambapo walikuwa wamefanya kazi na wamekosa kulipwa. So the other time nilifanya video ya one of the content creators in Kenya, big content creators and influencers in Kenya, Sammy Kioko. But hiyo kidogo it was somehow different because ilikuwa ni deal au contract alisign, ni contract ya kushona manguo, ma uniform ya makanjo pale Machakos County. But now hii story ya Lyn Kushday inataka kufanana na ile, but this one ni ya content creation. And nimekuja nikaona kwamba these content creators these days wanakosa kulipwa pesa zao, like wanapewa kazi ya kufanya advert, then wakishamaliza kufanya advert inakuwa ni msukumano, like before tukulipe lazima tusukumane au you become that crazy ama and all that stuff.
Ndugu yangu bado uko kwa ile story yake. Babe, si pesa zako utapata.
Pesa zangu mi nataka wanilipe, like baby, hiyo kitu inaniuma nikiimagine.
Pesa zako si utapata babe, baki. So guys, kwa wenye hawajui ni nini inaendelea, tulisign contract hii mwezi, hiyo mwezi imeisha guys. Hiyo mwezi imeisha tulisign contract na imagine mwenye alituita kwa hiyo job ni fan wetu akatuambia nimekuwa nikipenda vida zenu, nataka tu sign contract.
Alafu anasema ati clients hawaendi, ati clients
Tukaambiana karembo kangu kakuwa kakienda kwa hiyo job kila siku kanaingia live Monday to Saturday, watulipe 44K na tukue tukifanya vida kadhaa. Na mwisho wa mwezi ikifika guys, tutaongezewa do.
ati sasa kuelewa walipe rent. Mimi nataka pesa zangu. Ai, hapana.
Guys, kulingana na customers venye watakuja. Customers walikuwa wanakuja guys, hadi kama ulikuwa umeenda hapo unaweza andika kwa hii comment section guys.
Hiyo ni jasho yangu, hiyo ni jasho yangu.
So tuna demand pesa. Imagine 44K walimlipa 20K. Friday nilienda kudemand hizo do juu tumekuwa tukiongea kwa hiyo mwezi, wanataka do lakini wanatudharau.
Wanatudharau, wanatudharau, wanatudharau.
Wamekuwa wakisengenyaka kasichana kangu nao wakaso wake.
Ah.
So after siku zimeenda, siku nenda, siku rudi, so the guys decided wacha tuende to confront the company. So Lyn Kushday akiwa pamoja na his husband ama ni boyfriend, any of the sort, wakaamua kwenda ku confront your company iwalipe pesa zao after wame create hizo content and stuff. Na somehow venye walienda huko it create a lot of chaos, drama, craziness. The part like walikuwa wakiitisha hizo pesa, like walikuwa na sound ni kama ni vita, like hadi place wanasema sijui wameanza kupigwa, sijui ni, I don't know kama zilikuwa kiki ama zilikuwa nini, but that is the part of the story ambao walikuwa wanasema kwa hiyo video. So I don't understand kama ilikuwa ni kiki ama ilikuwa ni facts kwamba walikuwa wanapigwa or walikuwa wanajaribu kusema hivyo tu ku make it look like this company is bad.
Tunataka kulipwa kama hapa tunataka kulipwa. Hii kampuni tulipe pesa za advertisement. Kasichana kangu akaja kuwa hapa kukuja kuchoma mahindi, kanafaa kuwa kakimarket kazi yake ama kakifanya content.
Alafu guys, the funniest thing ni hawataki.
But they don't want to pay her. Like what is that? Kwani mabosi mnakuanga aje?
Alafu
Hamfai kutake advantage ya msichana wangu. Mnataka kumpatia pesa za nini? Hizo ni pesa zenye mnapatia mtu regular. Yeah, this is a content creator and she's an influencer. So mkimpatia do zenye mnampatia hapa, mtatuambia mnampatia jua nini? Hiyo ndio deal tulikuwa tumeambiana. Hawa watu wameanza kutupiga. Hawa watu wameanza kutupiga. Piga. Huyu ndio wametuongoza. Guys, hii kazi inatulipa. Hii kazi inatulipa. Usinifungie nani? Usinifungie nani? Unanifungia ndani kwa nini? Unanifungia ndani kwa nini? Unanifungia nini? Nani amekuchapa? Wewe mtu kuja hapa kwanza uitishe do zako. Ruka ruka hapa. Ruka ruka hapa. Ruka ruka hapa. Itisha pesa zako kasichana. Kasichana kangu, itisha pesa zako. Itisha pesa zako kasichana kangu. Itisha pesa zako.
ati sasa kalikuwa kanapigwa eh.
Huyu kijana aka kalinyamazishwa na kidole tu.
So hivyo ndo maneno ilikuwa, things went like that and so on. So walienda wakapiga makelele pale kwa hiyo kampuni, and ni kama finally after wamepiga kelele wakaweza kulipa pale. So though my stand and questions about the moral lessons about this stuff is that as the time continues to go, hizi ma adverts itakuwa na keep content creators away from them, because content creators watakuwa na ile mindset ya hata tukifanya hizi stuff at the end of the day hatutalipwa, ama tukifanya at the end of the day before tulipwe tutaanza kusumbuana. So at the other hand, hata kama some people will say hao wameitisha pesa yao in a crazy way, Kuna wenye pia watasema okay, so these companies, of course kuna companies zingine zinalipa watu wakifanya advert na kuna zingine inafanya wash wash. But at the end of the day, hao wenye wanapiga wengine wash wash ina end up kwa kuruin wale wenye hawapigi wash wash, which means it's a lose lose game. Hakuna mtu ana win at the other hand. Labda ni hao wenye wanapiga wash wash ndio wana win. But sasa wale ambao wanafanyanga deal yenye ni safi wana end up ku lose the end goal because of these things, they ruin these things. So at least hapo hao wamelipwa pesa zao, which is something amazing sana, and I love it because wamepewa pesa zao. Ingekuwa ni mbaya sana kama wameitisha pesa zao na wanyimwe. It could be really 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 bad, au sio?
So guys, finally kashalipwa karembo kangu.
Finally nishalipwa.
Imagine sai ndo kamelipwa guys, sai ndo tumetoka hapo.
I'm so happy, guys.
Thank you guys, mafans wetu kutusupport. Pesa zetu tumepewa, tumerudi kwa base ya shoot sasa.
Sasa mtoto tupata hapa Moi Avenue.
Sasa mtatupata hapa na hatutakuwa tukifanya kazi ya marketing, sitakubalishanga.
Hapa chini kabisa opposite railway station. We kazi ya marketing tutafanya, but ni ya watu wenye
Sitakuwa nikubalishanga karembo kangu kanaenda kwa job yenye hamtaki kukalipa. Heri hadi tushinde nako streets tukipiga shoot. Na guys, mtuitie kazi ya events. Tunapiganga picha kwa harusi, tunarecordingi video kwa harusi na bado kwa ma birthday. Kaire tukangu kapata kazi lakini si guys, so deal zenye tutakuwa tukiitiwa saa hii mnatulipanga sasa.
my guy ashasema.
Na contract lazima tuandikianange sasa.
Mumsikize.
Guys, tuko shoot, oneni kamera, watu wa kamera wako hapa.
Cha moja ni so.
Picha moja tunapiganga na so tu, lakini kwa event unatu DM tunabonga bei, hatulipishi expense. Cheki karembo kangu, kairetu kangu kamefurahia aje, si ni aje, ni aje. Ha, ndo wako kasichana kangu, kasichana kangu ruka ruka. Ruka ruka kasichana, vibrate, jiachilie, werekererie kairetu, enjoy, enjoy kairetu.
Anyways guys, we have come to an end of this amazing video. So guys, awashalipo. So guys, find love. Kama huwezi find love, find money. Kama unaweza, find both. Na kama huwezi, tutafute tu Liverpool. Juu Liverpool itatusaidia, tutashinda shinda, tuko form. Ama ukiwa sasa wewe ni mtu upendi heartbreaks, wewe enda tu Arsenal juu anashinda shinda sahi. But maybe heartbreak yao itakuwa kali sana at the end of the season. Sitaki kusema mengi, but I can say subscribe to this YouTube channel, like, share and comment. Kwa comment section sioni mkipiga comments. Kindly, ladies and gentlemen, hit the comment pale kwa comment section. See you in the next. Ciao.